Pia nakubaliana na mwalimu. So mambo ya Mlima Kenya na mambo ya rali ya Ruto hatupei faida yote. Hizi vitu ambavyo haifai hata tujadili. Tunafaa kujadili afya yetu kwanza kama Wakenya. Number one, juzi niliona kwamba wamama ambao wanapanga uzazi wakienda kwenye hospitali wanakosa dawa ya kupanga uzazi. Hizi ndio vitu ambavyo tunafaa kuzungumzia. Kama sasa tuko wachache na ndio chakula hakuna, na tukizidi kuzaa na tutapata chakula wapi? So William Ruto na washirika wake aswa broad based government, kama uko kwa broad based government, nyinyi ndio mnachangia tatizo la Kenya,
Kweli.
kwa sababu wako pale kusupply ama kufanya interest zao binafsi kama broad based government na kama serikali. So Mkenya, mahali popote ulipo, angalia maisha yako wewe kama mwananchi, ni jambo hipi tutafanya tubadilike ama tubadilishe taifa letu ya Kenya, jinsi mwalimu alitangulia kusema kwamba kama tunataka kubadilisha Kenya tusimame vijana.
Bread government. Dhaka achiel. Chama marach. Ya dhaka achiel.
Kweli.
Acha marach.
So wakati imefika sisi kama wananchi ndio tubadilishe taifa letu, kwa sababu hakuna mtu wowote atakaye kuja kubadilisha taifa la Kenya, kwa sababu wale wenye broad based government ni wale wale walikuwa.
Jolecho ma Arito ni eni eni.
Tafadhali umozi. Mheshimiwa Speaker, protect the bunge.
Moshi, alafu utasema nikupee time. Sasa unaona, wewe ndio unasimamisha masaa. Proceed.
So taifa la Kenya ni taifa bora, ijapokuwa imewadia wakati sisi vijana tuwache kulia na kunungunika, tusimame tuchukue nafasi ya vyeo.
Pesa.
Kama wazee ni mbaya, wanyago kanyago waende nyumbani, wakikataa tuwasukume kwa nguvu waende wakiende. Tubadilishe taifa la Kenya, kwa sababu hakuna mtu wowote atakaye kuja kusaidia sisi kama jamii, kwa sababu saa hii jamaa bunge mwenzangu amesema kwamba Wakikuyu Mkikuyu pangwi, my friend.
Ruto ma wan go. Onge wan wahere to
Mkikuyu hatu uwe nani, hata Ruto anafuata matakwa ya Wakikuyu, si hata Wakikuyu ndio anamfuata Ruto. Ruto ndiye anafuata Wakikuyu.
Madwa kwayo
Akienda Western, Waluo ndiye anafuata Ruto. Akienda Luo Nyanza, Wajaluo ndio wanafuata Ruto. So sisi ni watu wa kupangwa, hiyo ndio the reality, kwa sababu hatujajipanga, tunangoja kupangwa.
onge gima media en ma namba ne en
Mkikuyu amejipanga, akisema ni no ni no, hiyo ndio anamaanisha ako na pesa na amejipanga na kuna numbers.
Petimo.
Sisi tuko wapi? So it is high times we as people from Western region tusimame kama jamii, tuanze kujua siasa is about interest ya jamii, sio interest ya viongozi.
Chieng' moro ne gomba kamiyiera gogo utone tamani
Ndio maana ukiona kwamba wakikuja hapa Nairobi wamejificha kwa sababu masuala yao binafsi.
sana ya yie.
So vijana kutoka Western, vijana kutoka Luo Nyanza, tusimame kudai nafasi yetu ya uongozi 2027.
Kabisa. Tuko hapo.
Mbunge akienda miaka 10 kama kuna matokeo, weka nyumbani kama hivyo bara.
Yes.
Aenda akienda.
Aende 8 years.
Ukienda Suna East kama ule muizi ule wa Ethiopia Junet Mohamed akanyage.
Siaya, Oburu.
Hivyo hivyo. Ukienda Siaya pia senator pia kanyage, tulete vijana.
Oria ingie.
Ukienda pia Kasipul Kabondo pia Ong'ondo Were akanyage.
Hapo.
Tukiende tuende pia Migori governor Ochilo Ayacko akanyage.
Hapo.
Tulete vijana ambao wanafaa kufanya kazi, kwa sababu hatukuleta devolution kwa mambo ya viongozi ambao wanafiki.
Yes.
The late Jakoyo alisema kwamba Kenya itakuwa kama Nigeria, kwa sababu Nigeria pia magavana wao walipora Nigeria. The same same pia Kenya magavana wanapora Nigeria. The same same hapa Kenya yetu wanasiasa ndio wanatembea na pesa kwenye briefcase, wananchi wananungunika. Nikimaliza nataka kusema hivi, Kasipul Kabondo constituency, Ong'ondo Were hafai hata kukaa pale. Ule ni jamani arrogant, ule ni goons, ule ni mtu ambaye haifai hata kuchaguliwa mahali pote.
Gun.
Kasipul,
Kabondo.
my friend, tuko na hivyo bara Kasipul Kabondo na
Kabondo Kasipul.
Kasipul, my friend. So wakati imefika watu wa Kasipul constituency Kabondo, tafadhali mchague Uja Puonj, tuchague wale vijana ambao wamejitokeza, watu ambao wanafanya kazi kwa nia vijana, Wycliffe Opiyo, Wuod Japuonj, vijana ambao wanajua kwamba ni nini wanataka mageuzi. Tuache siasa ya wazee, tuache siasa ya kupangwa na wachache. It is high time vijana kutoka from Luo Nyanza tuchague.
Mambo ya Suna East nikimalizia, pia sisi tunataka kuambia ule Mtopia, ule jambasi, ule jangili, ule terrorist wa ODM aende kwa Ethiopia, tulete Bruno Liende asimame kama kijana wetu. Tumechoka na ule Mtopia, ule gaidi, ule mwizi. Tuambie Bruno Liende, jipanga kusimama kwa mbia vya Suna East Constituency 2027. Hatutapangwa na ugaidi wa ODM.
Don't be. Kenya News.
Tutapangwa.
Chwa. It's your time now, continue.
Ok adhi sana.
Wan mane puothwa be mwapuro be. Kata gima Raila miyowa to kanyo ma wantie.
Suni protect. My life it is in danger.
You are no. You are protected. No, Mr. Speaker. You are protected, bwana.
Mr. Speaker, my life it is in danger.
No. This is not a slasia.